Wanaume wa kipepo ninawakataa juu yako. Come out, come out, come out. Ndio wanaomtesa huyu. Yaani wamemuoa.
Kwa majina naitwa Yusta Alex Mtenga, nimetokea Mbauda.
Ndio.
Nasumbuliwa na majini mahaba.
Ehe.
Jini mahaba limenitesa kwa muda mrefu, kuanzia 2006 tangu nilipoachana na mume wangu.
Ndio.
Kweli ile hali ilinitesa mpaka siku ya Jumamosi nilipofika mahali hapa, kuna kitu kilinishika hapa nilipokuwa naingia pale getini. Nikawa nimekaa kwenye kiti nimeshikilia tu tumbo.
Ndio.
Mtumishi ulipoanza kuomba ukasema kuna aliyerushiwa pepo la kucha na nywele. Kweli kucha nilikuwa na tatizo la kung'ata kucha, vidole karibia vyote vinaisha.
Ndio.
Ukaniombea, nikawa nimerudi kukaa.
Ndio.
Ukanifuata tena. Ukaniambia nishike tumbo. Uliponiambia nishike tumbo, ukaniambia huyo mwanaume aliyekuoa wa kike na wa kiume namuoa. Na ni kweli jini mahaba lilikuwa linanivaa kwa njia tofauti. Lilikuwa linakuja kwa sura ya kiume, kuna siku linakuja kwa sura ya kike.
Ndio. Mwanamke.
Ndio. Basi nikashukuru Mungu ulivyoniombea, kile kitu kilikuwa mahali hapa kikawa kimetoweka kabisa. Kilikuwa kizito, yani kama mtu mwenye mimba au yani kama kibofu kiko, yani kama mtu anayebana mkojo kwa muda mrefu. Kile kitu kimetoweka kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Majini hujaona tena.
Sijaona.
Hayajaja tena. Sasa shetani anatufanya kuwa watumwa.
Hayajaja.
Amen. Amen. Sasa yuko huru, sema amina. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Sasa